Lakini vile vile mimi na Tulia sisi ni marafiki sana. Sasa kuna watu wanabadilisha upepo huko, wanataka kutumia majina yetu kupata hela. Mtaumwa sukari. Mtaumwa sukari na mtalazwa pale rufaa. Niwaombe wana Mbeya, msituchonganishe mimi na Tulia. Niwaombe sana, sisi tunawasiliana usiku na mchana. Kwa hiyo msije mkaingia kwenye dhambi mkachomwa, alafu sisi tukaendelea kusonga mbele. Sisi kazi yetu ni kukomboa jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo kama mmetumwa na hao ndugu zenu kutugombanisha, kwanza hamjui tulikutana wapi. Nyinyi mmetukuta tu, mmeanza kuchukua majina yetu. Hatujawahi waonesha tumegombana, hatujawahi gombana, hatujawahi tumiana message za ujinga. Tunawasiliana, tunatembeleana. Sasa nyinyi pressure ya nini? Niliona niwapashe kwanza hapa ili mkilala mlale vizuri. Lakini lingine niwaonye tena, msinichonganishe na Chalamila. Chalamila na mimi ndio tulianza maisha. Kwa hiyo alipomleta Mbeya Magufuli, inawezekana ni maombi yangu vile vile. Shangilieni Magufuli. Magufuli oye! Ni raha anateua mtu mliyekaa naye ofisi moja. Raha sana. Nyie hamjui raha hiyo, raha mno. Manake hakuna kitu kizuri, halipi hela, lakini mimi raha yangu ni kuona wale mliokaa nao mna fight. Manake kuna kipindi tulikuwa tunakosa jero ya kula.
Waeleze historia vizuri.
Sisi tulikuwa tunalala chini na RC Chalamila. Ni mchapakazi kweli, haigizi huyu jamaa. Na Ndele ni mchapakazi kweli, haigizi. Kwa kama mnasubiri Ndele kudondoka, mtadondoka nyie na mtazikwa. Sisi huwa hatuigizi, hatujawahi pewa hela sisi. Sisi tunatafuta hela kweli kweli. Na tukiwa kutafuta hela huwa hatuangalii mtu wala cheo. Kwa labda hilo ndio linawakwaza sana. Sisi ni wachapakazi, na naamini rais wakati anamteua Albert Chalamila, mimi nilipiga magoti. Nikasema Mungu huyu ametoka wapi? Chalamila hana hata mtu huko serikalini. Kamtoa wapi huyu mtu? Nikasema inawezekana. Inawezekana amechungulia hata marafiki zake kwamba sio majambazi. Maanake angeishi na majambazi, angesema hao majambazi atakuwa na genge la wizi. Kwa kweli katika watu waliokuwa wamefurahi uteuzi wa Albert Chalamila mpaka leo namwambiaga blaza, songa mbele. Yeye ni mtu wa mautani, ndivyo alivyozaliwa. Kwa anaweza kaongea kitu kwa utani hapa watu wakanuna wakapasuka. Yaani ndivyo alivyo. Sisi tulikuwa tunamuita baada ya kumaliza kazi tukichoka, huwa yeye anakuja na komedi zake. Sasa akacheka pale, lakini ni mwalimu mzuri ambaye toa mpaka mbunge. Yule mbunge anayetapatapa si kwa nini ya CCM, lakini nimemuita, nimemwambia huyu CCM Felix Mkosamali ni mwanafunzi wake, alikuja shuleni kwetu hana hata credit. Leo ni advocate nimesikia. Kwa hiyo ni zao la mwalimu Chalamila. Lakini Chalamila ndio tulitafuta naye maisha, maana wengine wanasema shule sio zake, shule zangu. Wakati tuko na Chalamila zile shule zilikuwa sio zetu. Lakini baadaye watu walishindwa, sisi tukaingia bei. Chalamila mwenzangu akaenda kisiasa, mimi nikaichukua shule. Kwa hiyo wala msione wivu kidogo. Ni kijana kidogo wachafutaji, tunaonekana ni wadogo lakini tunatafuta kweli kweli. Nilikuwa nataka niwape hayo, maana mnaondoka hapa chuo kikuu. Heshima ya binadamu ni fedha kwanza. Mwache longolongo. Na msikiaga RC anawaambia nini nasemaje? Ningeruka ningeenda kwenye TV ningemwambia waambie ukweli. Huna fedha, huna uwezo wa kushawishi mtu wewe. Huna, ni unafiki tu. Labda kama mtaka kudanganyana. Lakini nawaambia nyewe wahitimu, katafuteni fedha. Katafuteni nini? Fedha. Mimi ni mtu wa uchumi, lazima niwaambie ukweli. Sasa watu wanasema Chalamila ametafuta cheo, sio ametafuta, hajawahi omba. Yeye alikuwa anajaribu, anajaribu, anajaribu. Anapojaribu ndivyo anaposogea. Amepata mwenyekiti wa Iringa, nikamwambia hongera blaza, vipi? Akasema nakuja Dar es Salaam. Sasa siku ya kuja Dar es Salaam ndio anateuliwa kwa mkuu wa mkoa. Nikasema sasa hii appointment gani?
Kwa hiyo labda nilikuwa nataka niwachangamshe vijana wangu kwamba hata Tulia ataongea. Nyinyi tatizo lenu, nyinyi ni marafiki wa naibu spika, mimi ni rafiki wa Dr. Tulia. Sasa ndio tofauti yake. Wewe naibu spika na hawa watu bwana, unaweza kuwa unaumia kichwa, unapata sukari. Zile two things. Kuna rafiki wa naibu spika, kuna rafiki wa Dr. Tulia, kuna rafiki wa RC Chalamila, kuna rafiki wa Albert Chalamila. Mbona mnatofautisha vitu hivi viwili? Mimi ni rafiki wa Albert Chalamila, sio rafiki wa RC Chalamila. Mimi ni rafiki wa Dr. Tulia, sio rafiki wa naibu spika. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo natamani hata rafiki yangu awe rafiki wa Ndele Mwaselela, sio rafiki wa mmiliki wa shule za Patrick Mission. Maanake hapo ndio tunaanza. Kuna neno ambalo silipendi sana, lakini labda tulitumia, maanake Rais Magufuli ametufundisha kuwa wazi kwa kuna watu wengine ni wanafiki tu. Kwa watu ukikaa nao unatakiwa usikilize, ujiongeze, umwachie na unafiki wake hapo. Nimeona watu huko, nimekaa tangu juzi wanapishana, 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 wanapishana. Nikamwambia mnapishana nini? Mara huyu anapamba hiki, tumewaambia mtupambe. Sisi tumejipamba wenyewe kwa nidhamu. Tumewambia mjipambe. Sisi tunachotaka hapa jimbo lirudi, mapambo peleka kule. Tuleteni jimbo kwanza, alafu ndio tupambe. Mnapamba miaka yote, mnapamba, mnapamba, mnapamba. Tumekuja serious. Tunataka jimbo hili lirudi na hakuna mbadala, lazima lirudi. Kwa hiyo mtofautishe kazi tunazofanya za jamii na kuhonga. Sisi hatuhongi, tunatatua changamoto walizoshindwa kutatua Chadema. Kwa hiyo msije mkatulisha maneno, na huo ni moyo. Madongo tunayopata hatulali wakati fulani. Unaambiwa anajipelekeza. Ni shida kweli wanadamu. Anatulamba miguu, anatuhonga. Mambo magumu kidogo, lakini kwa sababu tumefika mwisho, tunaamini tutavuka salama. Na nataka niwaambie, kama kuna watu walikuwa wanachonga ili tugawe jimbo au tuwagawe wanachama, waambieni nimewaambia wamechelewa sasa. Mimi sikuwahi pewa hela na mtu, mimi sikuwahi hata kukaa kikao na mtu kwamba lazima nimfuate mtu fulani ili mambo yaende. Mimi nimeletwa na Mungu, nitasimamia ya Mungu, nitatumikia chama na nitakuwa mwanachama mwadilifu usiku na mchana. Kwa hayo mengine mimi siyajui. Mimi ninachoangalia CCM panoge. Tunashindwa kwenda hata kwa mkurugenzi pale, unakutana na meya sio wako. Ukifanya kidogo anataka udiwani. Mimi sitaki sasa. Nenda wewe, ili na wewe mimi nikupigie kura. Nimeona niongee haya kwa sababu nakosa muda mrefu. Kila mkinialika tunagongana. Kipindi hiki mlinialika kipindi cha muda polepole, sikuwepo. Nitaka niseme mbele ya Mwenyezi na nitaka nitoe ushuhuda na yeye akijua, kwa sababu tumeona nilimwambia haya ya mbele.